Ni muda wa kula.
Mama mdogo, karibu chakula.
Asante.
Hauna hata shape, mweusi kama mkaa.
Wewe umefungua mdomo wako na kumwambia kuwa mimi huwa nakutesa, si ndio?
Hapana mama mdogo, wala sijamwambia kitu chochote.
Ehe, kinachokufanya kushoboka shoboka na wageni ni nini? Sasa nisikilize, ukifungua hilo kopo lako na kumwambia kinachoendelea hapa, nitakuvunja miguu. Haya, nenda kavue hizo nguo. Mtoto wa marehemu wewe.
Nyamiti, imekuwaje tena? Mbona umevaa nguo zako mpya na umevaa hizo za zamani?
Unamjua Nyamiti wewe? Mi ndo namjua kwa sababu naishi naye. Yaani hizo mpya baada ya dakika chache hazitakuwa mpya tena. Ni mharibifu huyu binti. Sema nimemzoea, ni mwanangu.
Sawa. Lakini zilikuwa zimempendeza.
Nyamiti, nenda kaandae chakula.
Sawa mama mdogo.
Kuna watoto jamani. Sister, samahani. Kwanza kabisa una bahati wewe kukutana na Fisi Raba, tajiri la mtaa. Sina maneno mengi, maana umeumbwa ukaumbika. Mtoto unawei wewe kama barabara. Kasura sasa kama mtoto mdogo. Wewe umependwa na Fisi Raba. Njoo ule maisha, hakuna cha kutaratara.
Wala punguzo wala nini, pesa ipo. Yaani mimi ukifika kwangu, utaenjoy maisha na kuhitaji mama la mama, uwe queen of my heart.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Hebu jiangalie. Alafu niangalie na mimi kama nina hadhi ya kuwa na mwanaume kama wewe.
Hivi mnapachukuliaje hapa? Ninaona mmepageuza kama liwatoni. Mnaingia na kutoka mpendavyo, si ndivyo?
Sijaja kwa nia mbaya. Lengo ni lile lile. Tuungane ili tuweze kukishinda kiama kilichopo mbele yetu. Kumbuka hili sio kwa faida yetu, ni kwa faida yako pia.
Wewe, kila mmoja afe na nguvu zake. Kumbuka usaliti ni gharama. Mkitaka mimi na nyinyi tuungane, mmoja afe kati yenu, wewe au mdogo wako. Hapo ndipo mtakuwa mmelipa gharama ya usaliti.
Kwa nini tutumie nguvu sana kumshawishi? Kwa nini tusipite njia ya shortcut? Tumuue ili tumiliki nguvu zake.
Mwanangu, ama kweli maisha yamekukubali. Yaani ni umenenepa.
Kawaida tu shangazi. Mimi najiona nipo sawa.
Mama mdogo, karibu chakula.
Asante.
Dada, karibu chakula.
Asante.
Nyamiti, umeandaa kila kitu?
Ndiyo mama mdogo.
Sasa nisikilize. Na kuagiza kwa shoga yangu Neema. Kuna mzigo wangu atakupatia.
Kidogo nicheke, ila ngoja nikwambie tu. Hata mimi nilikuwa na kujaribu. Katoto hauna hata shape. Mweusi kama mkaa. Ukisimamishwa sasa kama mnara ni moja. Hakuna hata cha mashepu shepu. Wewe sio ku huwezi changanya bwana. Akili yangu itachanganywa na hii hapa. Huna lolote.
Ulikuwa unanisimamisha, ulikuwa unataka nini? Kama sio kuona uzuri wangu nilionao ukakuvutia wewe, ndio maana ukanisimamisha. Kama ungekuwa unajua mimi ni mweusi, usingenisimamisha hapa. Si unanielewa? Yaani umenitamani, ndio maana ukanisimamisha. Ningekuwa sio hadhi zako usingeniita. Alafu jielewe sawa? Mimi ni mrembo, mtoto nimejaliwa, nimebarikiwa. He? Kama kungekuwa kuna malaika weusi, mimi ningekuwa malaika. Sema tu ni vile malaika huwa ni weupe. Mimi ni mzuri kiufupi. Halafu mimi ni mtoto 2000. Siwezi kuwa na wewe.
Mama yangu, mtoto 2000, sura kama gogo, sura ya bibi kabisa yeye wa 1982 huko.
Wewe unasema 2000? Ngoja niipige hii. Alafu ndio nikushangae mtoto 2000.
Aha, naona mawazo yako. Umekuja na machaguo mawili. Chaguo la kwanza limeshindikana, chaguo la pili unataka kuniua ili umiliki nguvu zangu. Hizo vurugu mimi huwa ndo nazipenda. Mimi huwa nampokea mtu anavyokuja. Njoo nikuoneshe.
Mbona hii ni hela ndogo? Hapa ni chimbe.
Akikupatia urudi hapa upesi sana, sawa?
Shangazi, huu si ni muda wa kula? Kwa nini tusingekula kwanza alafu ndo aende unakomwagiza?
Acha tu aende, atakuja ale baadaye.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, anaichukia dunia, haina huruma, mateso.
Haya, twende tukale.
Nyanyaso vyote vyake, machozi haishi kulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake. Yatima ho, yatima hii, yatima hii, binadamu wabaya wanapenda. Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Yatima.
Samahani dada, hicho ni kidude changu.
Unazungumzia kidude gani?
Hicho ulichokiokota hapo ni cha kwangu mimi. Naomba unipatie, nawahi. Nimeagizwa na mama mdogo.
Mimi wala sijaokota kidude chochote, ni wasiwasi wako tu.
Samahani tu dada, ila naomba tu nipatie, na kina maana kubwa sana kwangu.
Hi, we binti, si nimekwambia sijaokota kitu chochote au unataka nikwambieje?
Samahani lakini dada, nisaidie tu.
Hivi we binti, unavonililia lilia mimi hapo nadhani na mimi nimefundishwa hivyo? Hayo malezi mimi sijakulia. Malezi niliyokulia mimi, niliambiwa huruma sio malezi. Ondoka. Ondoka. Haunielewi eh? We naona hatuelewani.
Dada, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Huna lolote, tembea.
Siwezi kukupenda kama unavyoipenda hii. Fitraba, tajiri la kitaa hawezi kupenda moja. Bora ungekuwa kama namba 8 hapo sawa. Moja. Unaona, yaani unazidiwa na shepu na hii ipo kabisa imejichora. Alafu unaona kwamba na wewe ni mtoto wa 2000 piskali. Labda Paskali.
We sema tu umekosa ulichokuwa nakitaka. Ningekukubalia nadhani usingepita na mimi wewe. Hovyo.
Kamepatia wapi ujasiri wa kumsukuma Fisiraba? Ila sio mbaya. Katoto kazuri, lakini na mimi nimekatolea mabango. Ila Fisiraba, penda pombe yako tu, achana hivi vitoto vya 2000 vinasema.
Ninachohitaji ni kidude changu tu.
We ni kichwa ngumu, naona haunielewi. Ngoja nikupe kiboko yao ili siku nyingine ukiniona unipishe mbali.
Fisiraba, tajiri la mtaa.
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi Za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.